Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemueleza mwenyekiti wa chama hicho anayetambuliwa na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa Profesa Ibrahim Lipumba kuwa hana uwezo wa kumfukuza na hafukuziki. Maalim Seif alieleza hayo Machi 24 wakati akifungua kongamano la kujadili mwenendo wa chama hicho lililofanyika kata ya Tandale wilayani Kinondoni.
Ya maadili haramu, kamati ya maadili haramu hati muite Maalim Seif. Seif gani huyo? Wasijitabishe, mimi sijui. Mimi siwezi kwenda kukutana na wasaliti hata siku moja. Kwa hivyo kama mtakonifukuza nifukuzeni, lakini naambieni sifukuziki. Mimi nitabakia katibu mkuu mpaka chama kifanye uchaguzi mwingine wa chama mwakani, tupate katibu mkuu mpya. Sawa sawa. Makedani nasekea tangu lini kwa ndo katibu mkuu? Na msajili tunamtambua huyo. Kwa hivyo msajili ni mchafuzi wa chama hicho. Hana msimamo. Mimi nitawaambieni, sisi tangu azuie ruzuku, sasa hivi fedha zetu zinafika 2.5 billion. Lakini msajili anawapa nyumba za kulao lake. Kwa hivyo Ahmed Rashid ndio yeye ana hamu kwamba awe katibu mkuu awe rais wa Zanzibar ya kuja. Rais wa Zanzibar kakaa kitako sasa hivi Tandale anahutubia. Kwa hivyo mtake msitaki, Seif Walid haki mtaitoa. Sawa sawa. Mtaitoa kwa mdomoni, mtaitoa kwa matundu ya masikio, matundu ya pua au matundu mengine ambayo hayatajiki, lakini mtaitoa kabisa kabisa. Kwa hivyo wala usidhani Seif Walid Lipumba atakusaidia. Hakusaidii hata siku moja. Lipumba kashangamia, ataendelea kuangamia. Waheshimiwa, nimesema hayo kama uchokozi tu, sawa? Sasa anawatia huo ukumbi wenu wenyewe. Haki.
Kauli hiyo ya Maalim Seif inakuja siku chache baada ya Profesa Lipumba kueleza kuwa katibu mkuu huyo amepelekwa katika kamati ya maadili na nidhamu kujieleza kwa utovu wa nidhamu anaofanya ikiwamo kukidhoofisha chama hicho Zanzibar.